Habari za leo, nimekuwa nakutana na maswali mengi sana kuhusiana na menopause. Tunajua tunaongelea topic ya menopause kwa muda sasa, naona niendelee nayo. Swali la kwanza, symptoms za menopause. Mtu ananiuliza miguu kuwaka moto ni menopause, mgongo kuuma ni menopause, kukosa focus ni menopause. Yes, menopause inaanza mapema miaka 35 kwa sababu matumizi makubwa ya dawa ambazo zinaingilia homoni zinasababisha homoni zako kuwa distracted na kuanza kukuletea symptoms za menopause mapema. Kikawaida kabisa, ukiwa na afya nzuri, symptoms za perimenopause zinaanza miaka 40. Menopause unaweza kuingia miaka 45, wengine miaka 47, wengine miaka 50, wengine miaka 52, wengine miaka 55. So wengi tunaingia kati ya miaka 49 na miaka 50 ndio tunaingia menopause. Perimenopause inaweza kuishi na wewe toka ukiwa na miaka 35, na hii ni kwa sababu maisha yamebadilika, vyakula na vitu vingi na madawa yanaingilia homoni zetu, kwa hiyo tunawahi kuzeeka. Symptoms kwamba ziko zaidi ya 40. Nimeshazitaja mara nyingi nyingi, nitakuja kuzitaja symptoms zote ili uweze kujielewa uko wapi. Swala la pili kuhusiana na period, kufunga period, kupata heavy period, kila mtu ana tofauti yake. Kuna wale ambao wanapata period mpaka miaka 55. Kuna wale ambao wanapata period mpaka miaka 37, 40. Kuna wale ambao wanapata period mpaka miaka 45. Sasa sikiliza, wewe uko chini ya miaka 40 na umefunga period, hiyo siyo menopause. Inaweza kuwa ni condition iliyosababishwa na mabadiliko ya hormone. Yes, inaweza kuwa ni perimenopause. Sasa badala ya kurelax na kusema nimefunga period mapema, tafadhali balance hormone, ruhusu period zitoke kwa sababu zitakuumiza sana. Mwili utakuwa unauma, utapata symptoms nyingi, unaweza kupata hata vimbe, unaweza kupata hata saratani kwa sababu ya kufunga period. So hakikisha period zako zinatoka. So balance hormone naturally. Kuna tofauti kati ya kubalance hormone na kureplace hormone. Hivi ni vitu viwili tofauti, usije ukachanganya. So hormonal replacement ina nafasi yake na majukumu yake mengine. Hormonal balance ina jukumu lake naturally, ni vitu vya asili, ni nature. Naamini umenielewa. Swali la tatu, uhusiano wa acid reflux, vidonda vya tumbo, maumivu ya magoti, kukosa focus, kuchanganyikiwa, kukosa usingizi, kushindwa kurelax, mwili kuwa na tension na menopause. Yes, hivi vyote vina nafasi kwenye menopause au hizi vyote ni sehemu ya symptoms za menopause. So wakati unashughulikia hizi changamoto medically, pia balance hormone. Shughulika na homoni, hakikisha zinafanya kazi yake vizuri. So ndio maana tunasema natural lifestyle is the way to go. Hayo ndio maisha wazee wetu waliishi. Kwa hiyo ndio maana symptoms hazikuwa zilikuwepo, lakini sio kwa ukubwa, na walikuwa wanazihandle na chakula. Walikuwa hata wajui maana ya menopause, kwa sababu menopause ni neno la kisayansi ambalo limekuja, lakini wazee wetu walikuwa wanajua ukianza hii changamoto ya heavy period wanakupa chakula gani, perimenopause unapoanza heavy bleeding, kwa sababu wao walikuwa wanajua vitu vya asili, walikuwa wanakupa chakula mpaka hiyo hali inaisha. So tafadhali usisahau kwamba unatakiwa kuweza kutofautisha symptoms za menopause na symptoms nyingine za kawaida, na hii sidhani kama iko ndani ya uwezo wako. Ndio maana ni muhimu sana kumwona mtaalamu wa afya ambaye anauelewa maana ya mabadiliko ya miili yetu. Tukumbuke menopause si kwa wanawake tu, ni kwa wanawake na wanaume. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Limekuja swala la tuambie chakula gani tule, tuambie virutubisho gani kule. Mbona hutaji virutubisho? Guys, nikisema legumes nimemaanisha kula vyakula jamii ya kunde. Nikisema kula protini nimemaanisha kula vyakula jamii ya kunde kama maharage vitakupa protini, lakini hapo ninamaanisha samaki, nyama, kuku, mayai. Hizo ni protini. Tena hakikisha unakula vyakula ambavyo vinakuwa kwenye uasili, nature, Kama ni ng'ombe anakula majani, kama ni kuku anakula nje, anakula wadudu, hata kama anakula pumba. Kama ni mayai yanatoka kwenye kuku wa kienyeji, haya yanabeba clean protein. Nikisema kula mboga za majani na matunda, namaanisha kula mboga ambazo zimeota kwenye uasili yake, kwenye nature. Wengi wenu mnakula mboga, lakini mboga zenyewe tayari zenyewe ni kemikali. Homoni haijui chemical, homoni haijui kemikali. The more unatumia kemikali, the more unaziconfuse, the more unaendelea kupata symptoms. So jifunze kujua vyakula gani ukila vitaimarisha afya yako. Mimi nimepita hizi stage, nimejifunza sana, nikaamua I will be natural as much as possible. Nataka niishi more comfortable. Symptoms haziishi, zitakuwepo, lakini sio kwa ukubwa kama ambapo wakati mwingine utapitia. Yaani kuna wakati utapitia very soft, very okay. Kuna wakati utapitia symptoms ngumu, unatakiwa ujielewe. Yaani kujielewa ndo idea. Kama hujielewi, bado changamoto zitakuwa ni nyingi, sababu wewe kila maumivu unataka kuyaondoa. Maumivu ya homoni hayaondolewi, maumivu ya menopause na perimenopause, maumivu yanayoambatana na homoni hayaondolewi, yanakuwa align, mwili unakuwa aligned, unafanya vile vitu ambavyo mwili unatakiwa kufanyika naturally. Mungu akubariki, uwe na afya njema, ujitunze.